Anayekaa ndani, ni Mungu anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakaa ndani kabisa. Anasema yeye ni msaidizi, ajapo huyo msaidizi atawasaidia, atawaongoza, atawafundisha, atawaombea, kwa kuwa yeye ni mwombezi wetu. Anasema katika Warumi 8:26, yeye ni mwombezi wetu, yeye ni mwombezi wetu. Katika Isaya 11 mstari wa 2 anasema yeye ni mshauri, yeye ni wa maarifa, yeye ndiye ambaye anayetupigania, ambaye anatupa nguvu ndani yetu ili kutuponya, ili tuweze kuingia kwenye uzima wa milele. Ni Roho Mtakatifu peke yake, ni Roho Mtakatifu peke yake. Anasema japo huyo yeye atanena kwa shauri lake mwenyewe, bali atatoa katika yaliyo yangu, naye atawapasha habari. Anasema katika ile 16 Yohana mstari kuanzia wa ule wa 5 mpaka mstari wa 8 hadi wa 13 kule chini, anasema yeye ajapo huyo msaidizi Roho Mtakatifu atawaongoza, atawatia kwenye kweli yote, maana hatafanya neno lolote kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia kwangu atakuja awapashe na habari, kwa kuwa yeye, Biblia katika Mathayo inasema yeye anakaa ndani yetu, yeye ni wa ndani. Anasema katika Injili ya Yohana, Yesu anasema yeye anakaa ndani, akaa nje ya mtu, anakaa ndani, anakaa ndani, anakaa ndani ili akuongoze kwenye maisha matakatifu. Anakaa ndani Roho Mtakatifu anakaa ndani ili akufikishe kwenye ukweli, anakaa ndani ili akulinde, akupe uzima unapoishi hapa duniani, ili akushindie vita vya shetani, ili akushindie adui. Anakaa ndani. Wow, Kiyunani kwa Kiebrania anaitwa Parakletos. Ni Parakletos anayekaa ndani. Yeye ni msaidizi, yeye anasimama nafasi ya wakili anayekutetea, anasimama nafasi ya mtetezi anayekutetea. Atakutetea dhidi ya vita, atakutetea dhidi ya magonjwa, atakutetea dhidi ya shetani, kwa kuwa anakaa ndani yako, kwa kuwa anakaa ndani yako. Atakuongoza upite njia ufike salama, kwa kuwa yeye ni kiongozi, kwa kuwa yeye ni mshauri, atakushauri ukae salama kwenye maisha yako ya sasa hata ya baadaye. Yeye kwa kuwa ni mwandani wako, atakupa nguvu za kuendelea kushinda vita. Simama juu, simama juu. Robosheke madosa karababo ya dosumando leo shikindarababa sikimando shakamandosia repa yentereribosa yentereribosa mande sikimando rema yandarabosi karababa shandorobosa rababa rebosa ikandarabosa rema yandererebosa kamando shakatabasa rimokoribayanda sakababa rima ya baba baba rema ya baba baba sekerebosa. Tulia pale ulipo, tulia pale ulipo, tulia pale ulipo. Roho Mtakatifu anataka kuhudumie hapo ulipo, tulia, nataka kuhudumie. Yupo hapo ulipo, karibu yako. Yupo hapo ulipo, hapo ulipo, karibu yako, karibu yako, karibu yako, karibu yako. Yupo Rembo, naomba niweke viti. Yupo hapo ulipo, yupo hapo ulipo. Roho Mtakatifu yuko hapo ulipo, ni ndani yako, anataka kae ndani, anataka kae ndani, anataka kae ndani. Ni Mungu anayekaa ndani, ni Mungu anayekaa ndani. Nyenyekea mbele za Mungu, inatosha kwako. Anataka kae ndani, anataka kae ndani. Ongeza kidogo, anataka kae ndani, anataka kae ndani, anataka kae ndani ya kanisa. Oh, alipokuokoa kwa neno, kwa Roho ulizaliwa, ulizaliwa kwa Roho, lakini ulikuwa bado hujabatizwa zaidi katika Roho.
Ndio maana Roho Mtakatifu anakutamani, anakutamani, anakuonea shauku, anakuonea wivu, anataka kae kwa ndani, anataka kae kwa ndani, ndani yako, ili awe kiongozi, ili awe kiongozi, ili awe kiongozi. Jesus, bless you glory. I give you glory. Ninakupa utukufu Mungu, ninakupa utukufu. Oh, yes, ninakupa utukufu Mungu mwenye nguvu. Nauliza nikuombe, ige tu wimbo taratibu, naitwa Haleluya. Asante Yesu, asante Yesu. Pale ulipo, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, taratibu tu, uimbe taratibu tu, taratibu tu, maana Yesu nataka fungua moyo wako pale ulipo, kuanzia kule mwisho. Yupo nataka wahudumie, ipo nguvu, uimbe pamoja. Roho Mtakatifu anaweza. Haleluya. Imbe pamoja kuanzia kule mwisho, sema yes. Hey! Bora baba shanda ya baba entole baba entorobosa kara baba baba baba.
Unatosha Baba, unatosha kwetu Baba.
Yes. Paza sauti yako mwimbie Mungu.
Uko hapa, uko hapa, uko hapa Yesu. Tena
Hey!
uko hapa Baba, uko hapa. Una nguvu Baba, una nguvu, una nguvu, una nguvu.
Endelea kumwasilisha. Anataka akae ndani, anataka akae ndani yako, anataka akae ndani yako. Yuko anataka akae ndani yako.
Wewe Adonai El Shaddai Uko hapa na kuona Yesu.
Uwepo wako hapa, nguvu zako ziko hapa, utukufu wako uko hapa, Kristo wako uko hapa, nguvu zako ziko hapa, uwepo wako uko hapa. Endelea kumwangalia Mungu aliyekufa msalabani, anataka kukaa ndani yako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Anataka kae ndani kwa nguvu za Roho wake Mtakatifu. Anataka kae ndani yako kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Anataka kae ndani yako kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka kukaa ndani msaidizi wako. Msaidizi wako anataka kukaa ndani yako. Pale ulipoanza kuomba, anataka kukaa ndani yako. Anza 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 kuomba, anataka kukaa ndani yako. Iwe ni kwa kunena kwa lugha, anataka kukaa ndani yako. Baba ya nilibosha. E Baba ya ndosa. Ima ya baba ya baba. Ima ya anataka kukaa ndani yako, anza kuomba. Anataka kukaa ndani yako, anza kuomba. Anataka kukaa ndani yako, anza kuomba. Anataka Isaia kuomba, anza kuomba. Anataka kusaidia, anza kuomba. Anataka kushauri hapo ulipo, anza kuomba. Anataka kukaa ndani yako akusaidie nguvu, anza kuomba. Anza kuomba, kanisa la Mungu, kuanzia kule mwisho, anza kuomba. Inua mikono, simama juu, anza kuomba. Simama juu, usikae chini hata mmoja. Anza kuomba, peleka mikono yako juu, anza kuomba. Anataka kae ndani, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Oh, Anza kuomba hapo ulipo, anza kuomba. Anataka kae ndani yako, yeye ni wa ndani yako, yeye ni wa ndani yako, msaidizi, kiongozi, yeye ni mwalimu wako, mfariji, mshauri, yeye ni wa ndani yako, akupae nguvu. Anza kuomba tayari, anza kuomba tayari, anza kuomba tayari, anza kuomba tayari, anza kuomba. Anataka kukaa ndani, anza kuomba, anza kuomba. Anakaa ndani ya kusaidia mahitaji yako, anataka kusaidia kwenye ugonjwa wako. Huyo anakuja kae ndani. Ninamuona yuko hapo ulipo, fungua moyo wako, anza kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Anataka kae ndani yako, anataka kae ndani yako akuongoze, anataka kae ndani yako kutetee. Huyu anataka kutetee, huyu anataka kuponye, huyu anataka kubariki, akuinue, anataka kae ndani yako akurejeshe amani. Oh Baba, pokea utukufu na heshima. Inua mikono yenu juu, watu wote, ningeomba mnisikilize nachokisema. Baba, pokea utukufu. Baba, pokea heshima. Baba, pokea utukufu. Roho Mtakatifu, pokea utukufu. Oh, kazi neno wajaze kuona upya, wajaze ndani yao Roho Mtakatifu, wajaze Roho Mtakatifu, wajaze Roho Mtakatifu, wajaze kiongozi, wajaze mfariji, Wape neema Roho Mtakatifu, wape neema Roho Mtakatifu, watetee wewe ulio wa ndani. Roho Mtakatifu wa ndani wakalie ndani yao, wasaidie juu ya majaribu yao, wasaidie, wasaidie Baba, wasaidie, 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 wasaidie. Roho Mtakatifu wasaidie, wasaidie, oh, wasaidie. Wamefungua mioyo mbele zako, wamefungua moyo mbele zako, wameinua mikono kwako, wameinua mioyo yao kwako. Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Oh, wasaidie, wasaidie, oh, wasaidie Bwana, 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 wasaidie Bwana. Weka mkono mmoja kwenye moyo, mmoja peleka juu. Oh, asante. Naomba Roho Mtakatifu wakalie ndani kila mmoja, wakalie ndani kila mmoja, wakalie ndani kila mmoja. Roho Mtakatifu wakalie ndani kila mmoja kwa utukufu mwingi, wakalie ndani Roho Mtakatifu, wakalie ndani kwenye maisha yao. Wewe kiongozi, mfariji, mtetezi, kiongozi, msaidizi, utiaye nguvu, wasaidie, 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 wasaidie. Nataka ufungue kinywa chako uombe kwa ajili ya mahitaji yako, maana Roho Mtakatifu yuko hapo ili kukusaidia. Fungua kinywa chako, hata kupaza sauti mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu yuko hapo ili akusaidie. Yeye ni kiongozi, yeye ndiye wa ndani yako. Paza sauti kwenye mahitaji yako nayo yajua. Paza sauti mbele za Bwana, paza sauti, paza sauti, hata kama ni mgonjwa, paza sauti, Roho Mtakatifu akusaidie. Paza sauti, Roho Mtakatifu anakusaidia. Paza sauti, Roho Mtakatifu anakusaidia. Paza sauti hapo ulipo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, paza sauti, yupo hapo ili akusaidie. Endelea kupaza sauti, yupo hapo ili akusaidie. Paza sauti, paza sauti, paza sauti yako, paza sauti mbele za Bwana. Roho Mtakatifu tayari yu ndani yako, yu ndani yako kukusaidia, yupo ndani yako kukusaidia. Paza sauti yako, yupo hapo anakusaidia, yupo hapo anakusaidia, yupo hapo anakusaidia. Asante Yesu. Wasaidie watoto wako, wape neema, wape nguvu zaidi, watetee zaidi, wape nguvu nafsini mwao, wape uponyaji. Ponya Bwana, waponye katika jina la Yesu Kristo. Ponya shida zao, ponya Roho Mtakatifu, ponya Roho Mtakatifu. Hata kama utasikia kunena kwa lugha, wewe nena, waponye kwa jina la Yesu Kristo, waponye Roho Mtakatifu, waponye Roho Mtakatifu, ponya mahitaji yao, ponya maisha yao, ponya Roho Mtakatifu, ponya Roho Mtakatifu, ponya Roho Mtakatifu, waponye sasa Roho Mtakatifu, waponye maisha yao, ponya Bwana, waponye Roho Bwana, waponye Mungu Mtakatifu. Baba, ponya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa kuwa umetenda kwa watoto wako. Asante kwa kuwa umeponya. Asante kwa kuwa Bwana umeponya. Asante kwa kuwa umewaponya. Asante kwa kuwa umeponya. Asante kwa kuwa umeponya. Asante kwa kuwa umeponya. Asante kwa kuwa umeponya. Asante Baba kwa kuwa umewaponya. Asante Baba kwa kuwa umeponya. Asante kwa kuwa umetendea makubwa watoto wako. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umekaa ndani yao. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umekaa ndani yao. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Baba, asante.
Baba, asante. Baba, asante. Baba, asante, asante kwa kuwa unawaponya na kuwaweka huru. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Je, watoto, ningelipenda mkatulia mkamsihi Mungu pale mlipo taratibu, kati namalizia kuomba Mungu akaponye maisha yenu. Wengine fahamu zenu shuleni haziendi sawasawa, wengine bado kuna matatizo kwenye maisha yenu. Na wewe uliye hapo mtu mzima, endelea kumwambia Mungu asante kwa uponyaji kwenye maisha yako. Mwambie asante, asante Yesu, asante, asante Yesu kwa kuyaponya maisha yangu. Asante Yesu kwa kuyaponya mahitaji yangu. Asante Yesu kwa kuyaponya mahitaji yangu. Asante Yesu. Kuna mtu una maumivu huko hapa kabisa, maumivu unayosikia kabisa, ukiwa unasikia maumivu kabisa, nakuomba njoo. Haleluya. Amen. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Amen. Ikiwa Mungu ametenda kwako, utamfurahia, utamuinua yeye. Yeye peke yake ndiye mtakatifu. Mpelekee Mungu utukufu.
Nakushukuru Mungu umenirudisha. Nikadanganya mdomoni kwenye imani yangu.
Mpelekee Mungu utukufu.